Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
Karibu sana kwenye Mkali wa Jiko msimu wa 5. Kama tunavyosemaga siku zote ni jambo la kitaifa. Kutokea kambini bwana, leo ni ile siku ya kuwatazama top 6 wa Mkali wa Jiko, washiriki 6 bora ambao mpaka sasa hivi bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye finali. Ndio tunaenda kuwatazama leo. Nyuma yangu majiko yako tayari kabisa. Nimeambiwa pia judges wako tayari, wameshaandaa task yao. Kinachofuata ni kuwasha majiko na kufahamu. Lakini zuri ni kwambia tu kwamba mwisho wa siku leo lazima kama ni mtu mmoja ama wawili ama watatu wataachia kambi kuwapa nafasi wengine waendelee na mashindano. Hiyo sio kazi yangu kujua. Wewe na mimi tuendelee kukaa hapo hapo kwenda kushuhudia kinachoenda kufanyika hii leo. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana wadhamini wetu. Huyu bwana wa kwanza anaitwa Ready Gold, safi sana, big up kwake. Lakini pia tuko na Mika Meats pamoja na Asas SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, pia tuko naye Bagamoyo Sugar, bila kuwasahau Swahili Home and Swahili Suit. Mimi nakwenda kama main chef Jivas, ndio kwanza tunaanza. Don't go anywhere. Hehe, umepikaje hapo?
Kiukweli nimejiandaa kwa sababu kwenye tunawashukuru kwanza management nzima ya Mkali wa Jiko kuona uthamani wetu kuwa kambini na kututoa out kwenda kurefresh our mind, na kama unavyoona sasa hivi kidogo tumekuwa bling bling nini sop sop nini yote kwa sababu ya Mkali wa Jiko, management nzima kuona kwamba hawa vijana nao kidogo wanatakiwa wakapumue kidogo.
Kwa kiakili nimejiandaa vizuri kwa sababu tumepata muda mrefu wa kupumzika. Yeah, kwa hiyo nimejiandaa vizuri.
Nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano, niko vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko vizuri na afya njema, na tumepata muda wa kupumzika kidogo, na sasa tunaendelea na mashindano yetu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na inshallah tutarajia nitafanya vizuri.
Niko na morali ya mashindano. Ndio maana toka mwanzo nimesema kwamba nimejipanga vizuri na morali pia wa mashindano.
Kitu cha kutamani kusema sina, lakini I don't know kama I'm making it through leo kwa sababu watu waliobaki it's a bit challenge, kwa hiyo but at least I made it to top 6. Ila kama Chef Abu anavyosemaga, mtu anaweza akawa perfect lakini mistake yake ikawa ndo chance yako. Kwa hiyo if any of them makes a mistake, mimi ndo chance yangu hiyo.
Leo rasmi tunarudi tena studio kwa ajili ya episode inayofuata. Last week washiriki tuliwatoa outing kwa ajili ya relaxation kutokana na pilika nyingi ambazo walikuwa nazo since tumeanza msimu wa tano wa Mkali wa Jiko. Na lengo kuu ilikuwa wao wapumzike kidogo, lakini nao tumerudi tena na mchakato unaendelea. Leo ni top 6 ambao rasmi wataingia kwa ajili ya kuchuana kuanza kumtafuta top 4. That means either wawili leo wanaweza wakatoka ama moja, depending on how they're going to perform. So msema kweli itakuwa pale watakapoingia jikoni na tukishawapa task jinsi gani watakapo perform. So we'll see now wangapi watapita na wangapi ambao wataaga mashindano. Hello everyone. Mimi nimejua leo baada ya kutoka zile purukushani zote mtakuja mna nguvu. Why are you down? Eh? Mmekula mavitu, mmesafiri, mmeenda wapi? Eh? Warda, umeona nini kule Mbugani? I knew you'd say that. Okay, great. So back in business once again. Tunaendelea na task leo, mko top 6 and we are heading for the finale. So from here on, sitaki kuwatisha lakini things are gonna be a bit serious. Okay?
For today's task, kila mtu atajichagulia anataka kupika dishi aina gani. Sawa eh? So everyone atajichagulia anataka kupika kitu gani. Kuna protein pale kwenye freezer from Mika Meats. Kuna all the spices and every other ingredients ziko gengeni. Kwa hiyo buni dishi lako, ukitoka hapa kwenda gengeni, you take your basket, chukua mahitaji yako yote unayohitaji. Sawa eh? Na vyombo anytime you can go back. Na leo kidogo nataka tuwape favor.
Ukitoka gengeni, njoo na basket yako, weka basket. Tuta count kila mmoja akiwa na basket yake. Sawa?
Okay? Task ambayo tutawapatia kidogo itakuwa ni ngumu, na tumefanya hivyo ili kupata wale top 4. Na kupata top 4 huwezi ukawapa task za kawaida. That means tutawapa task ambayo a bit difficult, not so hard but a bit. Kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kupata wale washiriki wanne ambao hawa tutawaona kabisa wana deserve kuingia top 4 na kuendelea kwenda kwenye finali. Kila mtu ameshapata basket yake, sawa? Like we said, task itaanza baada ya kwa kila mtu ameshachukua mahitaji yake amerudi kwenye set. We have a little twist today. As I told you, from here on everything is gonna be serious now. Everyone leave their baskets zilipo. Warda, naomba nenda sehemu ya Charles. Charles nenda pale. Adam, njoo hapa. Ibrahim nenda pale. Francis, njoo hapa. I told you hapa. Okay, tutapika kila mtu na basket aliyokuwa nayo mbele yake. Okay, so you'll create a dish from what mwenzio amechagua from the genge. So study whatever iko hapo, create a dish in 35 minutes. Tunataka chakula kwenye sahani, one portion. 1, 2, 3. Start.
Na sasa hivi wote ambao wamebaki, they're all good. Kwa hiyo nitajua hapo hapo.
Hawa wapishi kuna wawili, kuna Chazi na Madam Salama. Hawa kidogo wananipa changamoto, wako vizuri kwenye mapishi. Kwa hiyo sasa, na hizi changamoto sio kwamba za kuogopa. Unapopata changamoto na wewe unazidi kujipushi zaidi, kwenda juu zaidi, ili nini? Upike vizuri ili siku ya siku uweze kutoboa uingie finali. Watu wangu wa Babati, Manyara, moja kwa moja mpaka Arusha, nawaambia kwamba nimejiandaa vizuri na nipo top 6. Kikubwa niombeeni kwa Mungu, maombi yenu yaweze kunipush mimi ili niweze kutoboa kuingia nusu finali, hatimaye finali kamili.
Matamanio yangu makubwa ni kuendelea kubaki kushindana ya. Ni kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda, na kitu kikubwa ambacho natamani niendelee kushindana, niendelee kuonesha vitu ambavyo ninavyo na wenzangu pia wafahamu, na mimi pia nifahamu vitu kutoka kwao. Katika career yangu ya mapishi kitachoendelea, kwanza nimeongeza kitu. Yeah. Nimegain kitu kikubwa sana, kukaa na watu pamoja, kukaa na watu tofauti ambao wajue. Yeah. Nimepata watu, nimepata marafiki. Yeah. Na kitu kikubwa ambacho nitaongeza endapo labda nitaaga mashindano siku ya leo, nitaendelea kufanya kazi yangu binafsi. Yeah.
Kwa matazamio yangu mimi natamani kufikia top 4, baada ya top 4 niingie finali. Hao ndo matazamio yangu makubwa sana na hizo ni ndoto zangu sana. Tokea niingie katika Mkali wa Jiko season 5, natamani sana niweze kufika finali. Lakini kila kitu kinaenda kwa ngazi.
Kwa hiyo natamani sana nifike top 4, baada ya top 4 tuingie finali. Hayo ndio matazamio yangu makubwa na matamanio pia.
Katika mshiriki ambaye mimi namhofia zaidi ni Charles. Charles yuko vizuri sana. Kwa hiyo katika hofu yangu kubwa ni yeye. Yeye kwenye ngano hayupo vizuri. Mi kwenye ngano sina wasiwasi. Lakini yeye yuko zaidi kwenye vitu ambavyo mimi pia sina uzoefu navyo sana. Pia najifundisha kutoka kwake kama masosi sosi haya, vitu kama hivyo.
Mwanzo nilikuwa siwezi kumtaja mtu mmoja mmoja kwa sababu ya aina ya mashindano tuliokuwa nayo na jinsi anavyoenda. Unakuta huyu anatoka leo, huyu mkali wiki ijayo, huyu mkali wiki hii. Kwa hiyo sijaweza kumjua nani zaidi ambaye atakayeweza, lakini kwa haraka haraka naweza nikasema watu wawili au mmoja. Wa kwanza naweza nikasema ni rafiki yangu Charles na mwingine ni Lastborn Ibrahim. Hao wawili ndio ambao mimi naweza nikaona kabisa hawa naweza nikachuana nao vikali, yani wakanitoa jasho kidogo.
Charles, what are you making?
Today I make it beef ribs. Yeah, with sauteed vegetable and fried sauce.
Okay. Task zetu kila siku ama kila wiki inakuwa ni ya kitofauti kulingana na level waliofikia. Na this top 6 ambao tumeshakaa nao muda mrefu, vitu vingi wameshajifunza. I wish them all the best. Mpaka walipofikia hapa top 6 ni kwamba wamejifunza mengi, lakini pia sisi tumekuwa honored kuwa nao katika msimu wa 5 wa Mkali wa Jiko. So I wish them all the best and may the best one make through for the top 4. Mashed veggies, smashed. Okay, kila la heri.
Vegetables in mushroom sauce pamoja na fried rice.
Task ya leo kwanza ni task ya tofauti ambayo hatujawahi kuifanya katika miaka yote ya Mkali wa Jiko. Na usually me and Chef Abu huwa tuna discuss task gani ya kuwapa kutokana na levels ambao wamefikia washiriki. Good thing ni kwamba leo wote wawili tuligongana idea. Kwa sababu usually mimi nakuwa na idea tofauti na Chef Abu anakuwa tofauti. So we mingle and then we decide which one to go with. Lakini for the first time leo yeye alichokifikiria na mimi nimekifikiria the same thing. So na why tumefikiria hivyo? Sisi as majaji ambao tumeshakaa na washiriki tunawatambua. Tunataka wafikie level ambao sisi wenyewe tutakuwa proud. How are we going to achieve that? Is to make sure tunamcreate mpishi ambaye anatoka Mkali wa Jiko ambaye ni super professional. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Stop. Good. Okay, tayari tulipita kuangalia kila mtu ametayarisha dish gani, kujua creativity, and then tukaangalia cleanness, and now tutaanza kuangalia presentation and taste. Sawa eh?
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Yes! Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho.
Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Charles, naomba sahani yako.
Dish ya leo nimetengeneza grilled beef ribs pamoja na sauté vegetables.
Marination ya hii nyama umeweka nini?
Marination nimeweka garlic and ginger, salt, pepper and oyster sauce.
Okay.
Umesema umetengeneza nini?
Beef ribs.
Beef ribs. Hii ni part ya vegetable au ni garnish?
Ni part ya vegetable, kila kitu ni kinaliwa.
Kwenye onion sauce umetengeneza na nini na nini?
Onion sauce nimesotea kwanza onion, and then nimeadd garlic and ginger. Yeah. Baadaye nikaweka oyster sauce and then nikaweka pepper basi.
Asante.
Dishi yangu ya leo nimetayarisha saute potato pamoja na chicken teriyaki pamoja na steamed veg. Chicken teriyaki sauce yake nimetengeneza soya sauce, oyster sauce pamoja na black pepper.
Auelewi. Asante.
Nimetengeneza smashed veggies na grilled meat.
Kwenye smash veggies, mboga gani na gani?
Nimechemsha maboga, hoho, karoti, then nikazismash pamoja.
Hii red.
Ni hoho nyekundu.
Oh, nyekundu.
Sauce gani umeweka?
Sauce hiyo nimeweka butter, mamasita, pepper and salt.
Asante.
Nimeandaa beef masala with chips.
Beef.
Yeah.
Okay.
Beef masala with chips and salad.
Hii nyama uliipika kwanza ama
Nilichemsha. Alafu nika fry.
uliichemsha? Alafu ukaifry.
Alafu nika fry.
Okay, fry na mafuta ama ulisauté?
Nilisauté.
Asante.
Asante.
Nimetengeneza grilled chicken breast with mushroom sauce na sauté vegetables pamoja na vegetable fried rice.
Okay. Vegetable fried rice tuna company na nini? Na mushroom sauce.
Sorry? Yeah, mushroom sauce.
Okay, na kuku tuna company na mushroom sauce yenyewe. Asante.
Dishi yangu leo nimetengeneza viazi masala Ambao natumia nyanya paste na masala peke yake, yani hairuhusiwi kutia spice nyingine.
Ndio.
Masala, what you mean masala, masala gani?
Masala ile ya kuwasha, yani na chili powder.
Chili powder. Aha. Okay.
Na
Na nyama nimekaanga pamoja na salad, nimetia ndimu kidogo na
nyama ya kukaanga hii.
Ambao umeweka viungo gani?
nimeweka vitunguu saumu na tangawizi kidogo na maziwa kidogo na ndimu kidogo. Alafu kwenye kukaanga nikanyunyiza pilipili manga ile ya poda.
Asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Tumemaliza task kwa wakati. I'm impressed kwa sababu this is the first time tunatoa hii task katika misimu yote tujawahi kufanya task like this one, na mmeweza kukamilisha na kila mtu ametoa dish kutokana na vitu ambavyo vilikuwa ndani ya basket. Was not easy, lakini you achieved it. That means you guys are true chefs. I'll start with the good news. Good news is atakayepita leo anaingia kwenye next round, na katika sahani ambazo zimeniimpress zaidi me as a chief judge it's Warda's. The taste was amazing, nyama yako ilikuwa very soft and the smashed veggie was very, very tasty. So congratulations, you are through for the next round. And the second one is Charles. Nyama yako pia ilikuwa very nice, the vegetables were crunchy, and the most ambayo imemimpress Chef Abu was your onion sauce.
Onion sauce.
That's why hata alikuuliza umetengeneza vipi. So it's something ambayo for us imetuimpress, but I'm sure, like I keep telling you guys, create something ambayo hata mtu akitazama anajifunza kutoka kwako. So it's something I am sure hata watazamaji leo they learn something from that sauce. Tutakuomba recipe. So congratulations, you are safe. Salama, you went to make a dish ambayo kidogo ni ya kinyumbani. Umetengeneza viazi ambayo ilikuwa vya masala. It was completely home and nyama uliikaanga. For me, japokuwa ilikuwa ya kinyumbani, but the taste was wow. Kwa the potatoes were very nice tasted, and for that, congratulations, you are through. Naomba uje upande huu. Okay, now tumebakia na Ibrahim, Adam pamoja na Francis. Unfortunately, we're going to lose one of you tonight kutokana na dish ambayo umecreate. Tulivyoanza tuliwaambia this is top 6. From here on, we are only taking the best. And how are we judging the best?
From your plate, from your presentation, from your creativity. And we wanted something ambayo ina stand out. Ibrahim, you made teriyaki chicken. Uliulizwa unaifahamu teriyaki, you were quiet.
Sometimes kuuliza haimaanishi kwamba umekosea. Ukiona umeulizwa swali, jieleze vile ambavyo unaona sahihi. Sometimes tunauliza kwa sababu umefuatia kitu kwa usahihi kabisa na test ilikuwa sawa kabisa.
So the teriyaki was really teriyaki. Congratulations, you are through for the next round. Okay, we are down to Adam pamoja na Francis. Adam, you made a grilled chicken, ukatengeneza sauce ya mushroom pamoja na fried rice. Chef Abubakar alikuuliza kuna sauce ya mushroom ambayo it goes with the chicken. But then there's a fried rice ambayo were you meant to serve it with the same mushroom sauce? Ukaenda kwa Francis, you made, I don't know, I don't remember the name of the, ni beef
Sema beef na chips
ambao umeichanganya pamoja. First of all, umetumia minced meat, ni nyama rahisi kuliko parts zote ambao wengine wamechukua. Easy to prepare, it takes a very little time and there was no need ya kuchemsha and to fry it again. You made it your way, ukaichanganya na viazi. Same thing ambao umeifanya Adam, you made a sauce with grilled chicken, which was okay. Maybe ungeweka the vegetables and potatoes. Fried rice, I don't know if ilikuwa too good, but for me, I didn't like the taste much. So one of you is going home tonight na mmoja atapata chance ya kuenda for the next round. Unfortunately, leo tutamuaga Francis.
Mimi nashukuru sana kuishi na watu hapa. Tumeishi vizuri, hakuna ambaye nimegombana. Kama kuna mtu ambaye nimemkwaza, nimegombana naye kama kibinadamu, basi anisamee. Na mimi wote ambao nilikuwa nimewakwaza, kila siku huwa namwambia Mungu kila siku kabla jua halijazama kwamba yule ambaye nimemkwaza namsamehe.
Hongera sana Adam. But Francis, to be honest, you are the best among all the participants wa msimu wa tano. First of all, ulikuwa ni mtu ambaye unajituma sana kambini and everyone was talking to you very positively. Na we've been honored to have you since toka siku ya kwanza tumekuja for audition Babati, and I am sure you've learned so much from Mkali wa Jiko, lakini pia na washiriki wenzio pia wamejifunza mengi kutoka kwako, utaratibu wako, nidhamu yako, and for that, yani, I hate to lose a person like you, lakini this is a competition and I wish you all the best.
All the best.
Mpishi mzuri hafuati recipe. You see what you have, mahitaji gani uliokuwa nayo, then you create a dish accordingly. So that was our idea. Tunataka kukiona hicho kitu tukiwapa wanaweza kutimiza. That's why tukawapa chance ya kila mmoja kwenda kuchukua mahitaji yake gengeni, but then when they come back tukawaambia waswap. Maana yake ni nini? Kila mtu atakayekuja kwenye ile basket atakutana na kitu ambacho sio ambacho amekichagua. So from there ata create dish kutokana na kile ambacho amekikuta kwenye basket yake.
Hawa watano Big Five ambao wameingia nao, lazima pia kuna wengine ama kuna mwingine anatakiwa kuiacha kambi ili kusudi kuwaruhusu wenzake waendelee kukimbiza kile kijiti cha ubingwa katika msimu huu wa tano. Shukrani sana kwa Mika Meats, Red Gold, Asas, SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, Bagamoyo Sugar, Swahili Home and Swahili Suit, kwa sababu hawa ndio washikaji zetu ambao wanatupa sisi nguvu kukaa hapo kuzungumza na wewe. Bana, kile ambacho umekitazama unaweza kutuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X zamani Twitter, tunakwenda kama Mkali wa Jiko. Mimi mitandao ya kijamii yote ambayo nimekutajia nakwenda kama Patron 255. Andika Patron 255 alafu tupige story mob sana humo, si ndivyo? Eh? Yes, nikutakie Jumamosi njema, tukutane Jumamosi nyingine inayofuata 3 kamili za usiku.
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.